E bwana, mambo vipi? Karibu sana ni kujuze story ambayo inaendelea huko mtandaoni ni kuhusu Harmonize, na mimi hapa ni Sami Baby. Ikiwa siku chache zimepita toka Harmonize aachie video ya wimbo wake mpya kwa Beautiful unapatikana kwenye albamu yake mpya 31. Video ya wimbo huo imeshushwa YouTube na wimbo huo umeondolewa na mtu anayetambulika kwa jina la Kiwhite kwa madai ya haki miliki. Na kupitia taarifa hiyo, Konde Gang amesema wimbo huo umeondolewa YouTube kutokana na madai ya hakimiliki, yani copyright claim yaliyowasilishwa na mtu mwingine ambaye ni Kiwhite. Na lebo hiyo imeeleza kuwa timu yake tayari imeanza kufuatilia suala hilo kwa ukaribu na kuchukua hatua zinazohitajika ili kulitatua. Harmonize na Konde Gang wameomba mashabiki kuwa na subira wakati suala hilo likishughulikiwa, huku wakiendelea kuwashukuru kwa upendo na sapoti yao. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize alitoa taarifa hii na kusema, taarifa rasmi, wapenzi mashabiki, tungependa kuwataarifu kuwa wimbo wetu mpya wa Harmonize uitao Beautiful umeondolewa YouTube kutokana na dai la hakimiliki iliyowasilishwa na mtu mwingine. Timu yetu tayari inafuatilia suala hili kwa ukaribu na kuchukua hatua stahiki kulitatua. Tunaomba muwe na subira na muendelee kutuonyesha upendo na uungwaji mkono wenu. Asanteni kwa kuendelea kuwa nasi, ameandika hivyo Harmonize. Kwa hivyo story ndio iko hivyo kuhusiana na ngoma ya Harmonize ya Beautiful kushushwa kule YouTube kwa madai ya copyright. Mimi hapa ni Sami Baby, maoni yako ni gani? Drop comment yako hapo, subscribe, like na kushare. E bwana, mambo vipi? Karibu sana ni kujuze story ambayo inaendelea huko mtandaoni ni kuhusu Harmonize, na mimi hapa ni Sami Baby. Ikiwa siku chache zimepita toka Harmonize aachie video ya wimbo wake mpya kwa Beautiful unapatikana kwenye albamu yake mpya 31. Video ya wimbo huo imeshushwa YouTube na wimbo huo umeondolewa na mtu anayetambulika kwa jina la Kiwhite kwa madai ya haki miliki. Na kupitia taarifa hiyo, Konde Gang amesema wimbo huo umeondolewa YouTube kutokana na madai ya hakimiliki, yani copyright claim yaliyowasilishwa na mtu mwingine ambaye ni Kiwhite. Na lebo hiyo imeeleza kuwa timu yake tayari imeanza kufuatilia suala hilo kwa ukaribu na kuchukua hatua zinazohitajika ili kulitatua. Harmonize na Konde Gang wameomba mashabiki kuwa na subira wakati suala hilo likishughulikiwa, huku wakiendelea kuwashukuru kwa upendo na sapoti yao. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize alitoa taarifa hii na kusema, taarifa rasmi, wapenzi mashabiki, tungependa kuwataarifu kuwa wimbo wetu mpya wa Harmonize uitao Beautiful umeondolewa YouTube kutokana na dai la hakimiliki iliyowasilishwa na mtu mwingine. Timu yetu tayari inafuatilia suala hili kwa ukaribu na kuchukua hatua stahiki kulitatua. Tunaomba muwe na subira na muendelee kutuonyesha upendo na uungwaji mkono wenu. Asanteni kwa kuendelea kuwa nasi, ameandika hivyo Harmonize. Kwa hivyo story ndio iko hivyo kuhusiana na ngoma ya Harmonize ya Beautiful kushushwa kule YouTube kwa madai ya copyright. Mimi hapa ni Sami Baby, maoni yako ni gani? Drop comment yako hapo, subscribe, like na kushare.